Mama.
Kwa sababu issue ya rare disease nimehangaika nayo muda mrefu, lakini leo napata moyo kwamba mmechezesha mechi na timu kutoka nje na Yanga ili kuchangia Ali Kimara Foundation.
Asante sana mama, mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Mtakapoingia hiyo itatia nguvu. Kwa hiyo mi nawapongeza na nataka
Haya mama, wananchi wanakusikiliza hapa.
haya, nilikuwa nasema nawapongeza, na mimi nataka kuweka mchango wangu kwenye hiyo fundraising mnayoifanya. Hello.
Tunakusikia mama.
Haya basi, mimi nitaweka milioni 15 kwanza kwa.
Haya, hongera, pigeni makofi mama. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Asante sana mama, tunakusikiliza mama yetu.
Basi mimi nawapongeza tu, nilikuwa nataka kutoa huo mchango wangu na nitakie mmalize vizuri huo mchezo, msiumizane. Ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa hisani wa kuchangia hiyo foundation. Nawapongeza kwa wazo zuri hilo.
Asante sana mama, na tunakuahidi mchezo utakuwa mzuri, na insha Allah tunaomba baraka zako, na tunaamini utawaangalia wananchi na utamwangalia Fiston Mayele mama.
Haya, inshallah, inshallah.
Asante mama.
Mpira ni mchezo unaogusa maisha ya watu. Nimeliona tabasamu la mtoto Ali Kimara akiingia Azam Complex, sio kwa sababu amepona, ni kwa sababu mpira umegusa maisha yake. Mpira umemfariji. Kwa hili mtani, hongera sana. Umegusa maisha ya mtoto Ali na maisha ya wengine wenye changamoto. Hongereni sana na karibuni kesho kwa Mkapa. Kuna jambo kubwa tunaenda kufanya kwa maslahi ya nchi. Huo ni ujumbe wa Ahmed Ally, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, baada ya tukio la mchezo wa hisani baina ya klabu ya soka ya Young Africans na timu ya Somalia ambayo mchezo umefanyika kunako uwanja wa Azam Complex, na umeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akipiga simu live na yeye kuchangia kiasi cha shilingi milioni 15. Nipe komenti yako hapo chini, unazungumziaje tukio hili la hisani? Lakini kwanza tuwapongeze Young Africans pamoja na GSM kwa kuja na idea hii ya kufanya fundraising.
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,